Yes, hujambo mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Nimekuwa nikusihi tu usiache kusubscribe, ku like, kushare na comment kupitia ukurasa wetu wa Dunia Digital. Lakini pia inawezekana ulikuwa unatufuatilia kupitia ukurasa wa zamani, basi ni vema ukajiongea jongea hapa Dunia Digital katika ukurasa huu mpya, ili uwe rafiki na jirani mwema kabisa wa kupata update kutoka hapa Dunia Digitali. Bwana, kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii lakini pia umekuwa mfuatiliaji wa habari za kimichezo, kitu ambacho kiko ni trend kwa sasa hivi ni issue ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bwana, issue yake imeenda viral sana kwa sababu sasa hivi, lakini pia kupitia Clown FM, msemaji wa Simba Ahmed Ally alipoulizwa juu ya issue ya Elie Mpanzu kutua kunako klabu ya Simba Sports Club, majibu yake yalikuwa ni kwamba wachezaji wa pembeni tuna Edwin Balua, tuna Kibu Dennis, Ladack Chasambi na Joshua Mutale, na siku hizi pembeni kuna mchango mkubwa wa mafanikio ya kupata magoli. Kwa hiyo niseme wazi, wachezaji wanao nafasi ya kuboresha kiwango chao ili mwalimu awe na imani kwao. Kama ikitokea tumemsajili Mpanzu, basi litakuwa jambo zuri. Hao vijana wote niliokutajia bado kwa namna yake wanahitaji uzoefu kwa wakongwe kama Mpanzu, na nimesikia yuko da, ni mchezaji mzuri, amenukuliwa hapo Ahmed Ally akizungumza hapo. So dili iko hivyo na jamaa tayari yuko da na amekwisha kutia saini hapo, na mambo punde atatangazwa tu pengine kwenye dirisha la usajili la mwezi Januari. Imeonekana sasa ni wazi mchezaji huyo tayari amekwisha kusaini kunako miamba ya Simba Sports Club, ama amekwisha kutia saini katika mitaa ile ya Msimbazi kule ambako inapatikana klabu ya Simba Sports Club. Sasa dili likoje bwana? Hapo zamani kabla dirisha kufungwa ilionekana Elie alikuwa yuko tayari kuja kuitumikia Simba Sports Club ikiwa Tanzania, lakini baadaye dili likaja likavurugika akawa ameondoka. Sasa ni rasmi Simba wamemsajili Elie Mpanzu kama mchezaji huru, kwani mkataba wake na Vita ulikuwa ushamalizika na wanamjumuisha kwenye kambi ya mazoezi na wenzie mapema kabla ya kuanza kuitumikia klabu yake mpya ya usajili utakapokamilika rasmi. Na inavyoonekana sasa dirisha dogo la usajili atakuwa moja ya sehemu ya wachezaji ambao watakuwa na nafasi nzuri ya kuwatumikia mabingwa wa ama wana Msimbazi katika dirisha la usajili la mwezi Januari. Bwana, dili hili inaonekana lilikuwa katika kashikashi kwa sababu inaonekana pia wenzao Yanga ama upande wa pili kule Yanga walikuwa wanamhitaji pia Elie Mpanzu, na ni mchezaji mzuri ambaye pengine kwa namna moja ama nyingine anaweza akawasaidia Simba na ikawa ni moja ya wachezaji ambao wataweza kuisaidia klabu ya Simba. So hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, ku like, kushare na kucomment ili unapata update kama hizi kutoka hapa Dunia Digital.